I don't know about that, kwa sababu mimi sio msemaji wa Diamond Platnumz, lakini Diamond ni mtu mwenye roho nzuri sana.
Okay.
Amemsaidia kabisa yule Mkubwa Fella, kuna hadi receipt zile, unajua eh.
Mm.
Sasa ikafika sehemu kuna vitu unaona wewe mwenyewe hata unaanza kuona hey, yani mimi natoa hela zangu afu kuna kitu unakiona. For example, mke wa Mkubwa Fella alikuwa anaonekana anaenda Dubai, you understand eh?
Mm. Mm.
And you are the person helping out na hela zinapitia kwake, wewe utafikirieje?
Mm.
Mimi sina tatizo lote na Mkubwa Fella, I respect him kabisa, I don't have any problem with her.
Hata mke wake pia.
Lakini when it comes to the truth, tuongee facts tu, tuongee facts.
Mm.
Diamond hajazaliwa kumsaidia kila mtu.
Mm.
Mimi saa nyingine watu they think like ofisi yangu Diamond kanisaidia, sijui nini. No, nafanya vitu vyangu mwenyewe, you understand?
Mm. Mm.
Lakini mi keshai kunipa vitu vingi, yani hapa unataka hiki okay, unataka hiki okay, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi nafanya. Mtoto wa watu anajitahidi sana. Ifike kipindi tuwe tunakumbuka wema na fadhila eh? Ifike kipindi pia tusimzidishie mizigo, kwa sababu he is a human being, ni binadamu as well, anaishi, ana familia yake sasa hivi, ana mke mmemwona, ana watoto, kwamba huyo mtu mmoja kwamba sasa ndo nchi nzima aisaidie? Hapana. Anaweza akawa na matatizo au weaknesses zake, lakini Diamond he is a human being, ana moyo mzuri sana, mwenyewe nampenda kupita kiasi.
Okay.
Yani in my heart I really love Diamond Platnumz.
Hapo hapo kwa kumpenda Diamond. Sasa hivi naona ile kuna clip yako iliyofanya interview Clouds. Kusema Diamond is not my type na nini. Kwa nini unahisi inasambaa kwa sasa hivi?
He's not my type. Yani kabisa, I'm still saying that and I'll say that till I die. He's not my type. Diamond is not my type. Sababu type yangu yani maana yake ni kwamba ni mtu ambaye labda namfikiria kumdate. Mi sijai kumfikiria kumdate. With me, I respect him. He's my boss, man. He's the person we click and talk.
Okay.
Tulikuwa zamani tunaongea sana. You understand? Kwa hiyo mimi ninavyomfikiria nisimfikirii kwenye lengo hilo ambalo wao wanataka mimi nimfikirie. Alafu watu wachonganishi sana. Si ajabu hata wanamtiatia maneno mke wake. Mimi ninavyomuona Diamond namchukulia kama role model wa Tanzania, Tanzania Finest, Tanzania One.
Mm.
Yani mi nampenda kabisa kutoka moyoni. Yani I really love him from the bottom of my heart.
Mm. Mm.
Sijui tuliwahi korofishana zamani hiyo, kila mtu anakorofishana na mtu, kulikuwa na sababu, you understand?
Mm. Mm.
Lakini mi nimemfahamu Diamond, tunaenda IFM pale chini pale Kitega Uchumi, tunashuka IFM, tunaenda kula chips pale chini, walikuwa wanauza chips.
Mm. Mm.
Mimi nafahamiana naye kwenye level hiyo, natoka naenda kwao huku, sijui ndo Tandale kule, yani nimemfahamu kwenye level hiyo. Sasa uniambie huyo mtu anaweza kumfikiria mambo ya sijui kukazana, sijui vitu gani wanavyofikiria Watanzania.
Mm.
Hivyo vitu havipo, mimi vipo. Ndio maana nikasema and I'm saying he's not my type, so simfikirii sexually.
Mm.
Yaani kwamba nifikirie hivyo mapenzi sio sexual, no. Yaani when it comes to Diamond namfikiria mtu, yani mimi ninavyomchukulia, namfikiria mtu mmoja mwenye roho nzuri, mwenye upendo mwingi, lakini labda inawezekana sasa hivi hasa naye mwenyewe anaanza kuchoka.
Mm.
Kwa hiyo mimi namuelewa, labda akachoka, kwa sababu sometimes unaona kabisa mtu ana take advantage. Wewe mwenyewe binadamu unaona sasa, mbona natoa zaidi ya kupokea? Mimi ni mmoja pia mtu ambaye natoa zaidi ya kupokea.
Okay.
Na yani mimi watu wanaonipenda matajiri tajiri wananipenda kweli, wanaona kama sijui mdogo wao, mtoto wao, lakini watu wa kawaida ni mind mind nini, wanaona mimi najishaua, which is very true. Level yangu nilofika sasa hivi, sitaki kudate mwanaume wa Tanzania,
Kwa wewe mwanaume una date naye sasa hivi
Tumeona jana
sio Mtanzania, na ninaweza hapa nikampigia simu hapa na nikaongea naye, yani unamsikie, yani baby anapomwagika, sio Mtanzania.
ni okay.
Hii mimi niende nikamdate Mtanzania aanze kunipasua kichwa mimi.
Kwa hiyo Mtanzania si unampenda sasa hivi?
AI, hey. AI unaweza ukaongea naye kwenye simu.
na kuna issue ile ya Msuma Mnazaleti, ulisema unampenda. Tuliona jana habari.
Nilisema huyu yeye ndo alianza kusema ananipenda.
Yeye
Yeah, Suma, I like Suma, man. He's amazing.
You like him or you love him?
Like, yani hilo swali very tricky.
like your love.
Yeah. Huu nimemsave my babe USA.
Okay.
Sijajua saa hizi kwa saa ngapi.
Kwa hiyo ina maana aishi Tanzania.
Sio Mswahili kabisa.
Sasa juzi tumemsikia Wolper naye analalamika mwanaume wake anaishi nje. Yaani kuna baadhi ya vitu anakuwa havipati. Wewe unawezaje kuishi na mwanaume ambaye haishi kwenye nchi yako wewe?
Ndio maana kuna kitu kinaitwa open relationship, kwamba I can do me, you can do you, but we are in love, huh?
Okay. Okay.
Ili tusinyimane zile haki za kimsingi za kimwili. Ni muhimu sana kuzingatia haki za kimsingi za kimwili.
Okay.
Mimi nazingatia sana haki za kimsingi za kimwili.
Sasa unazingatiaje wakati anaishi nje ya nchi?
Sasa ndio open relationship that open, no, I'm not dating any Tanzanian person.
Au ndo hapo unapoamua kudate na Watanzania pamoja?
Nazungumzia open relationship.
Diva.
Open relationship, sorry. Akiona atanipigia utaona. Open relationship is whereby Kendrick, mfano mimi na wewe tuna mahusiano. You are allowed to date others and I can date others. I can sleep with whoever I want and you can sleep with whoever you want. Lakini tunaheshimiana na tuna mahusiano. Kwa nini tunapeana hiyo option? Kwa sababu ya vitu kama long distance relationship. Kimwili, kama unahitaji mahitaji ya kimwili ambayo kiafya is very important, you can just hook up with whoever you want. I think it's very important watu wazingatie hivyo vitu ujue.
Hivyo tumalize, mimi namalizia hivi. Mwaka jana kuna vitu uliandika Instagram. By the way, kila mtu alikuwa haelewi what's happened kati yako wewe na kampuni uliokuwa unafanyia kazi.
Kampuni nilikuwa nafanya kazi hivi.
Wasafi ule.
Sasa hizo ushasema ya mwaka jana.
Haya, mwaka jana haruhusiwi, mwaka huu.
No, I haven't.
Sema mashabiki zako pia hawakuelewa what's happened.
Si ile ambayo nilisema naacha kazi, alafu nikarudi.
Uliandika umeacha kazi, baadaye ukaendelea kufanya kazi.
Sasa bosi wangu si tajiri. Kaniuliza tatizo liko wapi? Nikasema sipendi kuongelewa ujinga. Unajua eh?
Okay.
Yaani kwamba mtu you're using your shows to defame and defamation za waziwazi, kuchafuana. Si ile niliongelea ile. Sikuwa napenda because mimi ni mfanyakazi pale bado still.
Kwa nini hukuongea na wafanyakazi wenzako ambao walikuwa wanakufanyia hivyo kama Juma, kama Mchaga, kama nani?
Sasa that's the problem. Nishaongea nao sana. Lakini ikafika sasa kipindi nageuzwa content. Yaani kwamba ili content iende, yaani mtu kabisa anakuambia kwamba Diva ni content. Sasa unaona ni sawa.
Na ni content.
Na ni content, lakini sasa content nyingine zilikuwa mbaya. Niulize basi. Mimi call me, ask me. Yaani niulize, niambie Diva kuna content hii nitakubalance, utapiga tu balance. Uone kama mimi nitakasirika. Professional, you have to balance the story. Stories ziko one sided. Yaani zilikuwa bias big time. Kwa hiyo zinakaa upande mmoja. Mimi hapa ni mfanyakazi, ni mtangazaji, nina brand ya biashara nyingi ambazo nafanya nje, kwa inaniharibia. Kwa nikaona sasa vitu gani? Mbona kila siku mmenikalia kooni nini sitaki.
Lakini media yako siku inapata faida ya content.
Waliokuwa sasa and then okay, mimi niko nafaidika na nini? Ningekuwa basi nalipwa na content zile ambazo zinaenda. Mimi nalipwa mshahara.
Bwana kina Juma mlimalizaje?
Sijamalizana naye chochote mimi, namchukulia hivyo hivyo kama ninavyokuchukulia wewe hapa.
Amuongee sasa hivi.
Sijamuona for a very long time.
Sasa mnapigiana simu jamani.
Hasa unajua kuna kitu ya mixing, kuna kufanya kazi pamoja na watu alafu kuna urafiki. Mimi sina urafiki. Onesmo nitampigia simu saa 24, ana tatizo nitaenda kwake, nitamuona ana mtoto mpya, congratulations my daddy, my producer, my family, he is a family to me. Yaani kuna watu ambao mimi ni familia zangu, Celebrities, familia. Kuna Uncle Bariki pale nitaongea naye mpaka call inakaribia kutoka. Yaani kuna watu wangu yani ambao I can talk to, you know. Lakini kama you're not my friend and you're not my person, yani I don't call or talk to you. We are not friends. We are co-workers. But I have my people there.
Na yeye.
Na watu wangu pale.